Hello ndugu mpenzi mtazamaji wa Isopo TV, amjambo tena na karibu kwa kufuata vipindi vyetu vya siku ya leo. Siku ya leo tulitembelea watu ambao wanahusika na kugabula chandarua ambao wanapatikana kwenye kituo cha afya cha Kagando, na ulikuwa na mtangazaji wako Natasha Mushigo, na nyuma ya kamera yuko Arte Pro Keni, na tuko na mmoja hapa ambaye anajihusisha na kazi za kugabua chandarua na atenda kwanza kujieleza yeye mwenyewe kwa majina. Jambo ndugu.
Jambo sana mtangazaji.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bagaya Mukwe na Megabe Ferdinand, na kuwa muhimizaji wa jamii kwenye Centre de Sante ya Kagando kama vile Presiko Desa, yani msimamizi wa wahimizaji wa jamii.
Asante sana ndugu Bagayamuku, na tumesikia eti mko nafanya kampanya ya kugabua chandarua. Neno langu la kwanza nikipenda kuwauliza kwa kuanza kugabula hii machandarua, eske mlikuwa mnaenda mnaandika batu?
Hapana, hatukwenda tunaandika watu mbele, kwanza tugabule chandarua. Ite msimamizi wa Centre de Sante pamoja na Presiko Desa walienda kwanza ku formation, wakafanya micro plan ya gisi wanaweza kugawanya chandarua, wakakadirishia, na baada ya hapo sasa wanashuka sasa mterrain, wengine wote wanakuwa forme. Kisha hii haiko kugabua chandarua tu, wanaita kwenye lugha ya Kifaransa iko distribution couplée, iko pardon, iko dénombrement couplé à la distribution. Yaani samwa tunaandika watu wa kuandika watu kwa telefone wako msisteme ya ODK, na nyuma kunakuwa yule ambaye anakuwa akigawanya chandarua na pointe, na nyuma yake tena kunakuwa yule ambaye anakuwa na kinga anabeba mo chandarua. Ndio maana tuko watu watatu tunaforme ekipe yenye wanaita trinome de distribution.
Asante sana ndugu Bagayamuku, na kwa kugabua hizi chandarua mko kwanza muna niliona hizi huku kunauliza mama pale maswali, na kwa nini kwanza mkwenda mnaulizana maswali?
Tunauliza maswali ili tupate kupata uhakika na tujue ni chandarua ngapi zinastahili kwa familia.
Asante sana. Na kama mnauliza mtu kama yuko tayari kupokea chandarua, akikatala mnamfanya nini?
Bo, akikatala kupokea chandarua tunaandika pembeni refi na kisha tunapita kwingine jamii. Baada hapo tunapeleka ripoti sasa ku centre de sante. Kunakuwa sasa viongozi wetu pamoja na wasuperviseur wanakuja kumuona, wanamuuliza kwa nini ulikatala kupokea chandarua nini na nini, wanamuonesha makoze na banamuonesha kinyume sasa ya kusipopokea ile chandarua, yani ni kukaribisha shetani, adui mkubwa ambaye tunakabiliana naye ni malaria, na ile malaria inafaa tuipiganishe kwa kutia chandarua kwenye vitanda vyetu.
Asante sana ndugu Bagayamuku, na hapa tuna wewe mwingine dada naye vile vile anahusika naye na kwa kugabula chandarua, naye kwanza pia atenda kwanza kujieleza naye kwa majina. Jambo dada.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Patricia Pascaline Murembo.
Wewe pia unahusika na kazi za kugabula chandarua?
Ndiyo, hiyo ni kazi yangu kabisa.
Asante sana dada, na ningependa kwanza nikuulize, mkugabula chandarua, mko mnagabula kwanza machandarua?
Tunagawa chandarua baada ya kumuuliza mtu maswali muhusika, akishakubali kujibu kwa hizo swali, tunampa chandarua.
Na kupana chandarua mko mnagabula sa vile, kwa mfano kama nyumba iko na watu 10 mnawapatia, ndio tungependa kwanza utuexplique.
Kwa kugawa chandarua haizidi chandarua tano, hata iwe ni familia yenye ina watu 20 ama zaidi, haizidi tano. Yaani ikiwa ni familia yenye ina mtu mmoja ama watu wawili wanapewa chandarua moja. Wakiwa ni watatu ama wanne wanapewa mbili. Wakiwa ni watano ama wasita wanapewa tatu. Wakiwa ni wasaba aiza wanane wanapewa chandarua nne. Wakiwa tisa na kuendelea wanapewa tano.
Mama, kuko maulizo fulani fulani ambazo tutakuuliza mbele tukupatie chandarua. Uko tayari kwa kutujibia nazo?
Mimi sijui maulizo gani.
Mie ndakwambia kama uko tayari unaweza sema ndio, kama hauko tayari unasema hapana, tunaenda ingine nafasi.
Ndio.
Basi ulizo ya kwanza ni wewe ndiye kiongozi wa hii familia?
Bwana ndio anakuwa kiongozi.
Jina ya bwana ni nani? Jina yake ya Kikristu ama ya ubatizo ama tu jina lake ni nani?
Edimo Kitanga.
Edmond. Ulisema ya pili jina ni Kitanga.
Ndiyo.
Kitanga iko na telefone.
Ndiyo.
Nimero yake ni je?
Ndio zile ziko pale wa.
Ziko kibambazi. Tuangalie namba ya kibambazi. Ni mwanaume anakuwa na miaka ngapi?
Ndiyo. Miaka ndio sitajua ba.
Kwa unaweza kulinganisha saa vile na miaka ngapi?
Yeye. Naweza linganisha miaka 60.
60. Sasa umu ndani ya familia, munakuwa na watu wangapi ambao wanalala umu muda wa hii miezi 6 ama mu miezi 6 na zaidi?
Miezi 6 na zaidi.
Batu wangapi wanaishi mule?
Tuko watu saba tu.
Batu saba. Mwa wale watu saba watoto ni wangapi?
Watoto ni watano.
Batoto watano na baba na mama ndio watu saba. Basi mwa wale watu wa saba kuna mtoto wa chini ya miezi 5.
Miezi 5. Kuko mtoto wa miaka 3 tu ndo wa chini.
Wa miaka 3 njo wa chini.
Tatu na
Yaani hata wa miezi 11 hakuna, wa miaka 2 hakuna, ni wa miaka 3 tu.
Wa miaka 3.
Kuna mama mjamzito ndani?
Hakuna.
Hakuna. Sasa baba yake na Kitanga Edmond, jina yake ilikuwa nani?
Jina yake?
Ndiyo.
Sitajua, juu sikumkutanisha.
Lakini kama kumkutanishaka unasikiaka Edmond kwambia baba yangu jina yake alikuwa fulani.
Ngabo Moi.
Ngabo Moi. Ndiyo, mtoto wa kwanza wa Edmond Kitanga jina yake nani?
Erike.
Erike. Basi kama vile ulisema kuna watu wa saba ndani ya familia, muhusika anaweza kupatia chandarua ine, na ni yeye ambaye atakueleza zile chandarua ine zitatumika namna gani.
Chandarua hizi. Tunaona hapa huyu ni dada analala. Sasa tunaona pale analala kwenye hakuna chandarua, na hapa kunaonekana imbu zinamkula sana kuanzia kukichwa mpaka kumikono. Sasa na imbu ikikula mtu inaleta ugonjwa ambayo wanaita malaria. Sasa kuevite ile magonjwa tunapaswa kulala mu moustiquaire. Njoo kwa maana walituletea hii moustiquaire juu tukue tunaitandika tunalala mle ndani. Sasa kwa kutumia moustiquaire, mbele uanze kuiutilize, unaanza kuitia kushambre yako. Unapaswa kwanza kuianika kubaridi pendant 24 heures, saa 24. Yaani hivi nakupatia hiyo saa hii ni kuanzia saa hii mpaka kesho, saa hii iko pale pale kubaridi. Kishafika kesho saa hii unaitoa, unaifunga kukitanda yako mwa hii position yenyewe wanaonesha hapa. Kama ile haitawezekana, unatumia miti ine, unafunga mwa hii model. Baada ya kuifunga, saa inachafuka, si utakuwa oblige kuifula. Sa unaitia mumai, usifule na sabuni ya unga Omo. Hatupashi kufula msegetera na Omo wala savon liquide, sabuni ya maji. Lakini kwa kutumia msegetera kwa kuifua, tunapaswa kutumia sabuni ya kifebe, ububwa mweupe wala ile ya Nyota. Ukishamaliza kufula, unataka enda kuanika, usianike kukamba yako yenyewe unaanikaka yako manguo pale kujua, hapana. Tunapaswa kuianika kwenye kuko tena baridi. Sa inakauka, usitumie pasi fer à repasser. Moustiquaire hatupashwi kuigoma. Ikikauka unaitoa tena unaipeleka kukitanda yako, unaifunga sawasawa na gisi balikuonesha huku mwanzo, gisi tunapasha kufunga moustiquaire. Ukiheshimia hizi Hizi mitindo zenye mimi nakuonesha hapo itakuwa ni ya maana sana, na ugonjwa wa malaria hautakuwa tena unavamia watoto ama we mzazi. Nawaza unaelewa mama, tunakushukuru.
Na ndugu mpenzi mtazamaji, kama vile ulivyoona, tuko na kaka hapa naye ambaye ameshapokea kwa hii moustiquaire ambayo wako nda wanagabula naye. Kwanza tungependa kwanza nijieleza kwa majina kwanza. Jambo kaka.
Jambo sana, mie kwa majina naitika kwa jina ya Jacques Biganulwa, ni mkaaji wa kata ya Londoni ndani ya Mwenga D.
Asante sana Bi Jacques, na sijui kama unajisikia kwa kupata hizi chandarua.
Vraiment mimi najisikia niko joyeux sana paske hii chandarua najisikia kufuraha kuipata paske mtu akisinzia ndani anajiepusha na imbu, na imbu tena njo yenye inatuletea magonjwa ya malaria. Vraiment mimi nafurahi sana kupata hii machandarua.
Na unaweza pinda sasa vile ba gabule tena, kwa mfano kama ni wakati gani ama mwaka gani?
Bo, mimi ningependa basiko banakawia, banakuwa naangalia kama zile chandarua zinakuwa na garantie ya miaka ngapi, kisha kama ni mwaka moya, miaka 2, ile kampuni ambayo inatufanyia hii msaada inakuya tena kutugabulia tena hii machandarua. Abange kwa
Na hapa tumekutana tena na mama mwingine ambaye ameshapokea chandarua, naye pia tenda kwanza kujieleza kwa majina. Jambo mama.
Jambo sana, naitwa kwa jina la Bichozo Rebeka. Napokea chandarua juu ya kujikinga juu ya imbu.
Na umejisikia aje kupokea hizi chandarua?
Nimejisikia kufurahia sana.
Na unaweza penda bapokeze tena sasa vile mwakati gani hizi chandarua?
Naweza penda tena kisha miaka 2 batupokeze ingine chandarua.
Asante sana. Na kwa wale ambao wanatumikia hizi chandarua kwa kuzitia kwa majardin, kuzifanyizia kamba, kuanikia manguo, unaweza washauria nini?
Naweza washauria wasifanye ile tabia juu wanadharau wale watu wanatuletea chandarua.
Asante. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Isopo TV, baada ya kumaliza kuongea na watu ambao wanajihusisha na kugabula chandarua, hapa tuko kwenye kituo cha afya cha Kagando na tuna mganga ambaye anajihusisha pia na ile kazi ya machandarua. Naye kwanza tungependa kwanza ende kujitambulisha kwa majina. Jambo dada.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa kwa majina yafuatavyo, Nabindu Mbirize Florence.
Na wewe pia unafanya kazi gani hapa?
Mimi ni mganga kwenye kituo cha afya kwenye centre de santé ya Kagando, nahusika na planification familiale, na mimi ndiye tena ninachunga dépôt ya moustiquaire ya asante.
Asante sana Bi Nabindu, na ningependa kwanza nikuulize swali langu la kwanza. Tumesikia eti mumeenda na pokeza chandarua bila kuandika watu, ni juu ya nini kwanza hamkuandika watu? Juu mimi nasikia zamani mlikuwa mnaandika batu, mnaandika manombo za familia, maito hamkuandika, mlipita pita tu mkapana pana tu. Ni juu ya nini kwanza mara ito hamkuandika?
Tulienda tunapitapita, hatukungua kuandika batu juu tulikia kutanisha batu yuko nafaa mavurugu kwenye centre de santé, wanakuja ovyo. Tukaona mo tukamate maraba ingine mitindo ingine modèle, wakuwa wakasukuma matéléphone. Manake ni kusema tuko tunapita mu avenue moja moja na matéléphone, tuko nafa enregistrement, manake enrôlement mu téléphone, na tunafika naanza gabula machandarua kwa limoya na kwa limoya. Manake ni kujienrôler kule kule kwenye téléphone na tunagabula machandarua, tukungua kwenda nafa dénombrement mu mwingine, tuliona vitatuchelewesha. Asante.
Asante sana Bi Nabindu, na kwa kugabula hizi moustiquaire niko nasikia mo mingine watu iko nasema machandarua, oh, sijui ilikia mo za corona, ilikia mo ma suma nani ya corona juu imalize batu. Asa ningependa kwanza niulize kwa kupana hizi chandarua, eske kwanza mlizipima? Juu nasikia batu wanalalamika eti sio chandarua zilikia mo sijui kama ni mavaccin ya corona, ilikia mo madawa za corona.
Ile ni uongo, mchandarua hamuna hata dawa moja ya corona, ila mchandarua mko tu njo dawa ya ndani ya chandarua, lakini hamuna dawa ya corona hata moja. Ile ni uongo ya watu, wanasema tu maneno yenye hawajui juu ya kujipendekeza. Hatuwezi kugabula chandarua ambayo yenye iko dawa ya corona, ila kuko vaccin ya corona, mwenye iko nayo besoin kukia ikamata kwenye centre de santé anaweza kukia ikamata, lakini ndani ya chandarua hamuna hata dawa moja ya corona.
Asante. Asante sana Bi Nabindu.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Isopo TV, acha tu niseme asante kwa nyote. Mlikuwa na mimi mtangazaji wako Natasha Mushigo, na nyuma ya kamera ilikuwa ni Act Pro, na hapa ndipo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kama vile ulivyoona leo, tulikuwa tukitembelea waganga ambao wanajihusisha na kazi ya kugabula mistikira pako kituo chetu cha afya cha Kagando jijini kwetu Kiliba. Acha tu niseme asante kwa nyote, ila ndakuomba usikose kusubscribe na kucomment kwa namba zetu hapo chini. Asante, tutaenda tena katika vipindi vingine. Kwaherini.